Leo ni Jumatatu, Oktoba 11 mwaka 2021. Mimi ni Skola Kisanga na kukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amezindua kile ambacho wengi wanadhani huenda ni jaribio kubwa zaidi la mageuzi ndani ya kanisa hilo kwa kipindi cha miaka 60. Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani ambayo huadhimishwa kila Oktoba 11 kila mwaka, na mwaka huu inaangazia zaidi masuala ya athari za habari gushi kwa njia ya kimtandao.
Theme ya mwaka huu ni mtandao wetu kizazi chetu. Tunaangalia sana sana upande wa fake news, kwa sababu habari hizi sana sana zinawaadhiri wasichana.
Kesi ya mauaji aliyekuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara inatarajiwa kuanza kusikilizwa leo jijini Ouagadougou. Na gumzo hii leo litaangazia hatua ya maofisa wa Marekani kukutana na kundi la Taliban nchini Afghanistan na kwa mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu majeshi ya Marekani yaondolewe Afghanistan Agosti mwaka huu.
Majadiliano haya yanakuwa na faida kwa sababu kiuhakika ukitazama haya mataifa mawili Marekani na Afghanistan, kwa hivi sasa wote wanahitajiana, japokuwa utaona kila mmoja kama anaona kuwa mimi mwenzangu ndio ananihitaji zaidi.
Karibu tena msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako kulia kwangu hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Karibu.
Shukran Skola. Rais wa Jamhuri ya Czech Miloš Zeman amepelekwa hospitali wakati machafuko ya kisiasa nchini humo baada ya chama cha upinzani kushinda uchaguzi wa ubunge. Hayo yanajiri huku kiongozi huyo alikuwa akitarajiwa kuongoza mazungumzo juu ya kuunda serikali mpya ikiwa angeshinda uchaguzi huo. Hata hivyo, Zeman mwenye umri wa miaka 77 amekuwa akiugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. David Nkya na maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa hospitali kuu ya jeshi la Prague amesema kuwa Zeman yupo katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi mkubwa kutokana na shida ya kiafya ambayo mpaka sasa haijawekwa wazi. Wiki iliyopita vyombo kadhaa vya habari nchini humo vilinukuliwa vikiripoti kuwa kiongozi huyo alikuwa anaugua ugonjwa unaohusiana na mkusanyiko wa tumbo ambayo kawaida huhusishwa na ugonjwa wa ini. Lakini ofisi ya Rais Zeman hapo awali ilisema kuwa anaugua uchovu na upungufu wa maji mwilini baada ya kukaa siku 8 hospitalini mwezi uliopita.
Afisa mwandamizi wa zamani wa jeshi katika shirika la ujasusi la Korea Kaskazini ameambia BBC kwamba haamini kuwa Rais Kim Jong Un ataachana na swala la utengenezaji wa silaha za nguvu ya nyuklia za nchi hiyo. Kim Kung Sung ameongeza kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini anatamani sana kupata fedha za haraka kwa njia yoyote ile, kutoka kwa biashara ya dawa za kulevya hadi uuzaji wa silaha katika Mashariki ya Kati na Afrika. Kim anaonyesha picha ya uongozi wa Pyongyang ya tamaa ya kupata pesa, akielezea jinsi wakati wa njaa katika miaka ya 99 uongozi uliamuru kujenga maabara kutengeneza na kuuza dawa za kulevya. Mamlaka nchini DRC Congo inasema kuwa takriban watu 150 tayari wanafuatiliwa mienendo yao Beni kufuatia kifo cha mtoto wa miaka 3 kutokana na ugonjwa wa Ebola wiki iliyopita. Watu hao bado hawajapata chanjo ya ugonjwa huo, kwani akiba ya chanjo bado haijasafirishwa kwenda eneo hilo kutoka mji mkuu Kinshasa. Hayo ni maambukizi ya kwanza kuripotiwa miezi 5 tangu nchi hiyo kutangaza mlipuko wa ugonjwa huo kwa mara ya mwisho jimboni humo. Sam Batenzi na maelezo zaidi.
Sio kawaida kwa hali ya dharura kuripotiwa baada ya kuzuka kwa maambukizi, lakini wataalamu wa afya wanaofuatilia mwenendo wa ugonjwa huo wameonyesha wasiwasi zaidi juu ya kesi hii kufuatia kifo cha watu wanne kutoka dalili kama za Ebola. Madaktari katika jimbo hilo wanafikiria kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa wengi wameambukizwa virusi vya Ebola. Hata hivyo, madaktari wanafanya kila juhudi ili kujua ikiwa maambukizi hayo yanahusishwa na mlipuko wa awali uliotangazwa Mei mwaka huu.
Na kundi la Taliban linaloongoza Afghanistan limedai kuwa Marekani imeonyesha nia ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa Afghanistan. Marekani bado haijathibitisha maoni hayo ambayo yalikuja baada ya mazungumzo kati ya Marekani na Taliban huko Doha nchini Qatar. Washington imesema kuwa majadiliano ya wikendi ambayo ni ya kwanza ya ana kwa ana tangu vikosi vya kigeni kuondoka nchini humo yalikuwa ya kweli, ya kitaalam na yaligusia wasiwasi wa usalama na ugaidi. Hii ni BBC.
Namne muhtasari wa habari za ulimwengu ambao umesomwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia hukuja moja kwa moja msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Papa Francis amezindua kile ambacho wengi wanaeleza kama jaribio kubwa zaidi la mageuzi katika kanisa Katoliki ndani ya miaka 60. Mchakato huo wa miaka miwili utahusisha kushauriana na kila parokia ya kanisa Katoliki duniani juu ya mwelekeo wa siku zijazo wa kanisa hilo ulioanza huko Vatican mwishoni mwa juma hili. Wakatoliki wengine wanatumai itasababisha mabadiliko kwenye masuala kama vile kuruhusu makasisi wanawake, kuruhusu makasisi kuoa sambamba na mahusiano ya jinsia moja. Zaidi na Florian Kaijage.
Baadhi ya wafuasi na wachambuzi wa mambo wanahofu kwamba huenda hatua hiyo itadhoofisha kanuni za kanisa. Wanasema kuzingatia mageuzi kunaweza pia kuvuruga masuala yanayolikabili kanisa kama vile ufisadi na kupungua kwa viwango vya mahudhurio. Papa Francis amehimiza hatua hiyo si ya kutumia nguvu, bali kuleta majadiliano ya pamoja ambayo yataondoa sintofahamu katika baadhi ya mambo. Amesema ni hatua ambayo imefanyiwa uchunguzi kwa muda mrefu na jopo la wataalamu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mchakato wa mashauriano unaoitwa kwa kanisa la sinodi, ushirika, ushiriki wa utume utafanya kazi katika hatua tatu. Papa Francis anatarajiwa kuandika ujumbe wa kitume, kutoa maoni na uamuzi wake juu ya masuala yaliyojadiliwa. Akizungumzia matumaini yake, Baba Mtakatifu Francis ameonya juu ya mchakato huo kuwa zoezi la kiakili ambalo halikufanikiwa kushughulikia masuala ya ulimwengu halisi yanayowakabili Wakatoliki na jaribu la kutoridhika linapokuja suala la kuzingatia mabadiliko. Mpango huo umesifiwa na gazeti la kitaifa la Katoliki la Marekani ambalo limesema wakati mchakato huo unaweza kuwa si kamili, kanisa lina uwezekano mkubwa wa kushughulikia mahitaji ya watu wa Mungu kupitia mabadiliko hayo.
Ni taarifa yake. Kwa mradhi msikilizaji, ilikuwa ni taarifa yake Florian Kaijage. Leo Oktoba 11 ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha digitali. Siku hii huangazia haki, usalama na elimu kwa watoto wa kike. Na hapo awali nilizungumza na Jennifer Kaberi ambaye yeye ni mtendaji mkuu na mwanzilishi wa shirika la Mtoto News la huko nchini Kenya.
Theme ya mwaka huu ni mtandao wetu kizazi chetu. Tunaangalia sana sana upande wa fake news, kwa sababu habari hizi sana sana zinawaathiri wasichana sana sana. Ukienda mahali kama Instagram, uangalie TikTok, hizi habari ambayo si za ukweli zinaathiri wasichana. Kwanza wakisema ukipaka rangi hii utakuwa mweupe, ama ukule chakula hiki utakuwa mrembo sana. Kuna research ilitoka earlier this year inaonyeshana ya kwamba wasichana kati ya miaka 13 na 25 walikuwa more likely kuamini habari potevu. Tunataka kuangalia sana ni kwa ni nini kama African Union wanafanya kuhamakisha Waafrika maneno ya habari potevu. Serikali mbalimbali Afrika wanafanya nini ku regulate na kuensure na ku make sure kwamba kuna laws na control zenye habari potevu ziko kwa mtandao.
Uwepo wa taarifa ambazo si za kweli ama taarifa gushi mitandaoni linawaathiri wasichana kwa kiasi gani?
Ni kubwa sana kwa sababu wanasema katikati ya habari 10 unaona mtandaoni, tatu ni potevu. Unaona watu mapicha, watu wame Photoshop, lakini hata ioneshani kama ni Photoshop, inakaa ni the real thing. So wasichana wachanga nasa kuanzia miaka 13 na mpaka miaka 25 wako sana sana TikTok na Instagram. Unapata wengi sababu ya Photoshop, wengi wanaamini vitu wanaona huko kwa TikTok na Facebook.
Tuangalie nchini Kenya pia, labda kumekuwa kuna sheria zinazosaidia kwa kiasi fulani hivi kuwalinda wasichana ama watoto wa kike na hizi taarifa potofu za mitandao.
Kenya tunayo, kuna Cybercrime Act na kuna Data Protection Act na kuna Sexual Offences Act. So Kenya iko mapahali pazuri, ni venye tu haituna like a regional one.
Sasa nini cha kufanyika walau kuweza kupunguza hali hii ya uwepo wa hizi habari gushi katika mitandao na namna ambavyo zinaathiri wasichana? Nini kifanyike?
Tunaomba ni kwamba wapitishe kitu tunaita the Malabo Protocol. Hii ni itasukutisha nchi nyingi Afrika wakuwe na sheria za mtandao, okay? Kwa sababu saa hizi nchi chache sana Afrika zina sheria za mtandao.
Ni Jennifer Kaberi huyo, mtendaji mkuu na mwanzilishi wa shirika la Mtoto News nchini Kenya, akitamatisha mazungumzo nami.
Kesi ya mauaji aliyekuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara inatarajiwa kuanza kusikilizwa leo Oktoba 11 jijini Ouagadougou. Kiongozi huyo aliuawa katika mapinduzi ya serikali Oktoba 15 mwaka 1987. Rais alichukua mamlaka baada ya mauaji hayo Blaise Compaore ni kati ya watu wanaoshtakiwa. Hata hivyo, Compaore aliongoza nchi hiyo kwa zaidi ya miongo miwili. Kwa sasa yupo uhamishoni huko Ivory Coast. Amekana mara kadhaa kuhusika kwake katika mauaji ya Sankara. Mwanahabari wa BBC Joel Kiriungi amepiga kambi Ouagadougou kutupa taswira kamili ya kwa nini Sankara anasalia kuwa mtu mashuhuri sana nchini Burkina Faso.
Kilichosimama nyuma yangu ni sanamu ya shaba iliyojengwa kwa ajili ya kumbukumbu ya Thomas Sankara. Wengi wamemtaja kama Che Guevara wa Kiafrika, wakimlinganisha na mwanamapinduzi kutoka Argentina aliyekuwa mfuasi wa Marx. Miaka 34 iliyopita, Sankara na wengine 12 waliuawa katika sehemu moja hapa nyuma yangu katika mapinduzi ya kijeshi. Luc Damiba, katibu mkuu wa kamati ya kumbukumbu ya Thomas Sankara, ananipeleka mahali ambapo yote yalitokea.
The day he died, behind this door,
Siku aliyokufa alikuwa nyuma ya mlango huu kwenye mkutano.
he go out and he say, if you
Akatoka nje na kusema, ni mimi, tazama.
it's me. And then they shoot him.
Kisha wakampiga risasi na akaanguka hapa.
He fell down here.
Kwetu Sankara alikuwa mzalendo, aliwapenda watu wake, alipenda nchi yake, aliipenda Afrika.
Sankara was he loved he loved his country, he loved Africa, he loved Africa.
Kwa hivyo alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
So he gives his life for us.
Wafuasi wake wanamuona kama kiongozi aliyekuwa na bashasha, aliyeibadilisha jina la nchi hii kutoka Upper Volta kwa Burkina Faso, ikimaanisha nchi ya watu walioeleweka.
Il a vraiment bougé les lignes au Burkina Faso. Il a essayé de révolutionner les mentalités des Burkinabés et il a essayé de nous donner une indépendance.
Alibadilisha mambo huku Burkina Faso. Alijaribu kubadilisha fikra za watu wa hapa na kujaribu kutupa uhuru fulani. Ndio sababu aliwahamasisha watu wengi kote ulimwenguni.
Voilà pourquoi il a marqué l'esprit de plusieurs personnes dans le monde.
Profesa Serge Theophile Balima aliwahi kuwa waziri wake wa habari.
Moi, je crois qu'on peut lui reprocher justement de pas épouser assez vite pluralisme.
Nadhani alikuwa mwepesi mno kukubali wazo la demokrasia ya vyama vingi, na wale ambao walimpinga hawakuweza kuzungumza naye na kusikilizwa.
Et il a voulu confier le pouvoir et il a confié le pouvoir à des gens qui venaient d'organiser le de la prolétariat, qui gérait ce qu'on appelait son pouvoir.
Alitaka kupeana mamlaka kwa watu, kwa hivyo aliwakabidhi madaraka kwa watendaji ambao walikuwa wakiongoza kamati ya ulinzi wa mapinduzi.
Hata hivyo, ushawishi wake katika bara la Afrika ulikuwa umepenya katika mataifa mengi. Alionekana kama bingwa wa umajumui wa Afrika na alipinga kutegemea misaada ya nchi za kigeni. Jambo ambalo halipingiki ni kwamba Sankara aliongoza moja ya safu kabambe ya mageuzi kuwahi kushuhudiwa barani Afrika.
Nam ni Joel Kiriungi ambaye yeye yuko kule Ouagadougou, Burkina Faso, akiangazia hii leo ambapo kunaanza kwa hiyo kesi ya mauaji alikuwa rais wa taifa hilo Thomas Sankara. Tunatoka Ouagadougou tunarejea studioni kulia kwangu hapa mwenzangu David Nkya
Oh yes. Namna hiyo.
viwanjani. Naam,
Ehe. Asante sana Skola Kisanga, na bila shaka hujambo msikilizaji.
And here's a chance for Mbappe. And he's made the most of this one.
Yeah.
As if the stoppage and
Jana kama ulikuwa ukiona nikiwa busy kabisa hapa ndani, nilikuwa nikifuatilia mtanange huu mkali kabisa ambapo ulikuwa ni kati ya Uhispania dhidi ya Ufaransa na Ufaransa ikafanikiwa kuchukua kombe la club, kombe la Ulaya kwa timu za taifa baada ya kuichapa Uhispania goli 2-1.
kwa moja.
Magoli ya Kylian Mbappe kama mmesikia hapo, pamoja na Karim Benzema, mshambuliaji bora kabisa sasa barani Ulaya, lakini lile la Ufaransa likiwa kwa kimiani na Mikel Oyarzabal. Meneja wa Ufaransa Didier Deschamps amesema timu yake ilicheza kwa kufuata maelekezo yake na ndio maana ilishinda. Fuata maelekezo unashinda.
Mbappe mpaka afike 35 atakuwa amewatesa sana
Hey, atakuwa ameshakiwasha sana. Michezo mingine Skola ya awali kwa ngazi ya timu ya taifa, Tanzania ikiwa ugenini ikaichapa Benin 1-0, huko Madagascar wakinyuka DR Congo 1-0 na kuifanya Tanzania kuongoza kundi J kwa alama 7. Kongole kwa Tanzania.
kabisa.
Kenya ikakubali kichapo cha 1-0 nyumbani kutoka kwa Mali, huku Uganda wakiondoka na ushindi wa 1-0 dhidi ya majirani zao Rwanda. Mali inaongoza kundi E kwa alama 10, Uganda alama 8, Kenya alama 2 na Rwanda alama 1. Matokeo michezo mingine, tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Skola, weekend hii iliyomalizika kulikuwa na michezo kede kede, mojawapo ni mpambano uliokuwa ukifuatiliwa kwa undani kabisa wa ndondi kati ya Marekani Deontay Wilder ambaye alichapwa kwa KO na Mwingereza Tyson Fury na kubaki na taji lake la WBC.
Fury.
Sasa Wilder amesema yupo tayari kurudiana na Fury, huku Fury akisema hana kingine cha kuridhisha kwamba yeye ni bora kuliko Wilder kwa sababu wameshamchapa mara mbili na wametoka draw mara moja katika michezo minne mitatu ambao wamekutana. Kwa hivyo hakuna cha kuthibitisha zaidi ya hilo.
Wameshakutana.
Anasema mambo ni mengi, naondoka, lakini mitandaoni kama kawaida hakupoi. Huyu bwana anasema natafuta watu 9 wenye shida ya hela tuwe 10.